Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Kristo. Salamu alaikum ndugu zangu wa Slime, Achonyi, Similani. Kwa majina naitwa Ferdinand Kai, napenda unaweza niita mjukuu wa Kaifungo. Mimi ndo msemaji wa The Kilifi South Youthquake na leo nimeungana na secretary wetu ambaye ningeomba bro at least ujitambulishe kidogo kwa wananchi. Karibu.
Okay, habari zenu. Kwa majina naitwa Kenneth Zuma. Mimi ni mwandishi katika Youthquake. Tumekuja hapa kuweka wazi mambo mawili, kuongelea kuhusu elimu na siasa, ambavyo hivi ni vitu viwili tofauti sana. Tunaomba kuelimisha na kuweka sawa watu. Wako watu wenye wanadanganya watu, nasikia kuna wengine wanaongea mambo mengi, kuna wengine kuongea hivi, kuchanganya vitu ambazo ni elimu na huku ni siasa, ili hali ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi kama Youthquake tunaomba watu waweze kuelewa tofauti ya elimu na siasa. Elimu ni kitu chengine tofauti kabisa mbali na siasa. Unaona, tukiingia kama kule vijijini, nyanjani kule, kuna wengine hakuna wenye wanajua tofauti. Mtu anafika kule anaambia propaganda, mtu anaambia mambo mengi yenye anachanganya vitu viwili tofauti na kulaumu. Bwana Ferdinand, kwa sababu wewe ndio msemaji wetu, naomba uweze kuendelea, uweze kuelezea wananchi vile ambavyo iko, tafadhali.
Asante sana Kennedy. So leo swala zima ni mambo na siasa katika elimu. Kusisitiza ni ile kwamba tunataka tu mwisho wa siku tuache kuweka siasa katika elimu, kwa sababu nimepata simu nyingi kwa vijana tofauti tofauti wakiwa na changamoto katika swala zima la elimu, haswa katika mambo na fees. Na kuna cases mbili ambazo ndo zime draw attention yangu sana, ikiwa ni moja ni kijana mmoja anaitwa Zombo ambaye yuko TUM pale, na nyingine ikiwa ni msichana yuko Maseno University anaitwa Priscilla Pahe. Hawa wote ni Wachonyi, wote ni wakazi wa Kilifi South, wakiwa na changamoto ya karo. Washawahi hadi kudifaa, washawahi kudifaa masomo yao kwa sababu ya ukosefu wa karo. Sasa kitu ambacho kimenifanya mpaka tuwe tunaweza kuja hapa kama Youthquake ili tuweze kuaddress hii issue ni kwamba tumeona cases tofauti tofauti, watu wanaingiza siasa. Utaona mtu amechukua mwanafunzi ambaye kuna changamoto amemweka kwa mitandao na kulaumu viongozi, halafu mwisho wa siku hakuna msaada wote ambao yule mwanafunzi anapata. So ukiwa umeamua kusaidia yule mtu, msaidie na utangaze kwamba umemsaidia, na kama ni kulaumu uongozi, ulaumu uongozi wakati uwe umepeana msaada. Lakini vitu ambavyo tunaona ni kwamba watu wanalaumu, wanaanika, lakini hawawasaidii wale wanafunzi. Kana kwamba sasa wanawaambia wasubiri hadi wawapige kura 2022 ndio waweze kuja kuwasaidia, na wanawadanganya kwamba watawasaidia na bursaries. Wacha niwaambie kitu kimoja. Hakuna kiongozi either MCA ama mbunge ama hata rais ambaye anaweza kulipia fees kupitia njia yoyote ile. Wanafunzi wote hapa Kenya walio na changamoto za school fees. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo MCA asije akwambie eti mimi nikiwa MCA ukinipigia kura nitakuwa napatia basari nyinyi wote. Huo ni uongo. Mbunge asije akwambia kwamba yeye anaweza peke yake kupitia basari Akatimiza changamoto za wanafunzi wote. Hiyo kiongozi, rais, hata rais asikudanganye. Tumeambiwa mara ngapi kwamba kuna school free primary and secondary education na serikali zetu, lakini si bado sisi tunatoa pesa Eh?
bado mpaka leo?
Kwa hivyo hakuna, ndio maana unakuta kwamba kuna mahali mashirika yanakuja ndani kusaidia, eh? Kuna Equity Bank wanasaidia, lakini bado shida hazijaisha. KCB Bank wanasaidia, lakini bado shida hazijaisha. Kuna mashirika ya kidini anasaidia, lakini bado wanafunzi wenye changamoto bado wanaendelea, eh? Kwa hivyo hili ni jukumu letu sote, tushirikiane, viongozi, wazazi na wanafunzi wenyewe, ili mwisho wa siku iwe mtu watasaidika. Na mimi nimefurahi sana, utakuta kuna WhatsApp groups zingine watu wanajitolea, wanachanga yule 300, yule 100, mwisho wa siku mwanafunzi anasaidika, anarudi shule. Eh? Hawakai tu na kulaumu viongozi, hawakai tu na kukaa kutumia hiyo kama weakness ya kuattack ama weapon ya kuattack viongozi. They don't. Wanajitolea, wanasaidia. Sasa mimi hawa vijana wawili, huyu Dzombo na Pahe, Dzombo akiwa TUM, Pahe akiwa Maseno University, tunataka tushirikiane ili tuweze kuwasaidia. Na mimi nataka wale ambao ni aspirants, ambao wanasema kwamba wao wakiingia kwa uongozi watatatua hizi shida, wajitolee sahihi, waanze kuonyesha jinsi watazitatua kwa mifano na kwa vitendo. Si eti watu wasubiri mpaka 2022, yaani mtu adefy masomo angoje mpaka 2022 ndo aendelee na masomo. Wewe kama kiongozi huwezi msaidia kwa sababu hakukupigia kura ama kwa sababu wewe sio ambao umekalia kiti. No, haiwezekani. Kama uongozi wenye umekalia viti wanafanya kazi, wanacheza part yao, hiyo ni tukubali kwamba hawawezi kutimiza kwa kila mtu. Hawawezi, si MCA, si mbunge, si rais. Mpaka president yuko na bursary, kama mtu hajui, hiyo nakwambia. Mpaka president yuko na bursary huwa anapeana, lakini bado haitoshi. Kwa hivyo ni tujaribu kuepukana na kutoa hili jambo la siasa katika elimu. Tufanye vitu tukijua kwamba tunasaidia. Kwa hivyo soon tutapeana namba za wale wanafunzi, huyo Pahe na Dzombo. Mtu yoyote ambaye anaweza kuwapigia na kuwasupport kwa njia yoyote ile, iwe itafanyika. Sawa sawa jamani. Lakini mambo ya kuweka siasa kwa elimu, tunaomba, tunasihi, tutoe hiyo kabisa. Na hata mtu, wewe mwananchi, mtu akikufuata na maneno hayo ya kulaumu viongozi, mambo ya bursary na kadhaa kadhaa, usiwahi kukubali akuhadae. Kama kuna visa ambavyo vinatokea kwamba kuna ujanja, wale ambao wamepewa majukumu ya kupeana zile bursaries wanatumia ili kudhulumu wananchi, hiyo ni criminal offense.
Kabisa.
Wewe mwananchi ukiona mtu yote amekuitisha sijui shilingi ngapi ndio upate form, njoo ripoti kwetu sisi Youthquake, tutafuatilia na huyo mtu atachukua hatua za kisheria.
Kabisa, yeah. Lazima.
Lakini hii mambo kwamba tunaongea na hakuna mtu yote ambaye ametoa ushahidi ama mtu yote ambaye, hiyo inakuwa ni kama ni propaganda. Manake kuna uzushi, kama unaweza zushwa kueneza uzushi wa uongo, lakini kama ni kweli basi mtu ajitokeze aseme fulani wa fulani aliniitisha hivi, na tuifuatilie ukweli ukijulikana, huyo mtu achukuliwe hatua za kisheria. Hii kitu mimi inaniuma sana kuona kwamba tunaweka siasa kwa mambo na elimu. Mambo ya elimu hatufai kuweka siasa. Mambo ya afya hatufai kuweka siasa. Kuna mambo tunaweza weka siasa, lakini si hivyo vitu viwili. No, we don't have to do that. Hata kama tunaweka siasa kwa elimu, wacha tuweke siasa na kulaumu viongozi kwamba hawajajenga shule fulani, madarasa fulani hajarekebishwa, lakini mambo na school fees, hiyo mambo tuachane. Asanteni sana, ni hayo ndio tulikuwa tunataka kuambia, manake hata tusingewaambia, hiyo ndio hali halisi ilivyo. Asanteni sana, tutakutana wakati mwingine.